Sikiliza, kuna mtu yuko hapa ana matatizo, lakini kuna siku za nyuma aliota ndoto yuko na mtu. Naona mtu ametangulia hivi, amevaa kama shuka hivi, kama nguo sio ya kawaida hii, sio. Ametangulia mbele, anampeleka porini, anamuonyesha aina ya miti, anamwambia, anamtajia majina, huu mti unaitwa si kitu gani, huu mti unaitwa hivi na hivi na hivi, huu mti unaitwa hivi, huu mti, anampa, anataja majina ya miti, aina ya miti fulani hivi, anaangalia tena, afukua huku, yuko mbele, anatangulia mbele, anamuelekeza. Baadaye ile hali, ile ndoto ikawa imeisha hivyo. Lakini leo hii anapambana na maisha, anavutana na maisha isivyo kawaida. Kila kitu anadhulumiwa, kila kifanya hivi hamna chochote, mpaka watu wengine walianza kumuita majina mabaya kwamba wewe kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Yuko hapa kwenye ibada hii.
Prophesy, Daddy.
Sasa hiyo hali bila kuishughulikia huwezi toka hapo, huwezi toka hapo. Sema fire.
Fire.
Nyosheni mikono yenu juu, nyinyi ambao mko hapa mbele.
Mtumishi wa Mungu, unabii uliotoa ni kweli. Kaka huyo anadai siku zilizopita hizi tatu ambazo zinafululiza ameota hiyo ndoto kwamba mtu anamwelekeza chuma hii dawa, fanya hii. Kwa hiyo unabii uliotoa ni kweli kabisa.
Miti anakuelekeza
Power.
Ndio.
hivi hivi hivi.
Ndio.
Leo mara ngapi kuja kanisani hapa?
Nimeelekezwa na rafiki yangu.
Okay, leo ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Ya kwanza leo.
Ndio.
Ya kwanza.
Oh yes.
Prophesy, prophesy.
Prophetic power.
Jamani, huyu mtu hajanieleza ndoto.
Ndio.
Tulikaa pamoja labda tukaongea ukanielezea hii habari ya ndoto.
Hapana, hata sikujui.
Hapana. Lakini unashangaa uliota uko na mtu anakuelekeza hii hapa chuma hii, dawa hii hapa, miti hiyo.
Na ni kweli niliota ndoto, lakini nimeshai kuishi kwake na akanifundisha.
Akufundisha kabisa na ndoto ukaota.
Ndio. Ndio.
Makubwa haya. Na ni siku tu zimepita hapa.
Ndio.
Makubwa haya.
Mtumishi wa Mungu.
Power.
Chimbua mtumishi.
Mimi simjui. Haya, angalia maisha yako. Unafanya kazi gani?
Sasa hivi sina kazi.
Hauna kazi. Ulikuwa unafanya kazi
Nilikuwa naishi Japani miaka 16.
wewe?
Ndio.
Ehe.
Baadaye nikaumwa huko, ni story ndefu sana.
Ni story ndefu.
Mpaka
Lakini mpaka leo hujafanya chochote, maisha ni magumu hayo.
ndio nimeokota makopo mpaka Dar es Salaam.
Mpaka
Dar es Salaam nikaokota makopo.
wow. Mbona maneno haya? Sasa chanzo, nimesema hivi, usipojua chanzo cha tatizo lako nini, ni vigumu sana.
Ndio.
Ndio mtu anaweza akawa anapambana na maisha, unapambana maisha, unapambana, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mtu tayari, huyo mtu ndiye mwenye nyota yako katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Nisaidie baba.
Katika ulimwengu wa roho umeunganishwa.
Nisaidie baba.
Inua mikono yako juu. Shakataramata. Yes, kuna kitu kinamwachia.
Amen.
Urabahatalabakurubushatarama. Litatalabahata. Kwa Yesu Kristo. Haya, achiliwe haraka. Namfungua kwa moto. Out. Toka nje. Na kata mawasiliano. Angalia.
Power!
Rusha moto, sema fire.
Power!
Tena.
Power!
Tena.
Power!
Angalia, angalia, angalia. Tunapiga hizo nguvu, nguvu za mizimu.
Waiba nyota wa kichawi. Sema piga.
Piga!
Tena.
Piga!
Tena.
Piga!
Tena.
Piga! Piga!
Haya, wapooze, tunawapoozesha. Haya, kufa na moto. Tunaua hizo nguvu. Hawa waliomshikilia tunawapiga kwa moto, tunawapiga kwa radi. Rusha moto, sema fire.
Fire!
Tena.
Fire!
Tena.
Fire!
Jesus name.
Jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, iponyayo ndani ya jina na damu
Jesus. Shika tumbo lake. Shika tumbo. Jesus name. Come out.
imo nguvu Bwana, ndani na damu yako imo nguvu,
Sogea. Huyo ndugu ainue tena mikono yake juu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa Yesu Kristo ninaamuru kuanzia saa hii hiyo nguvu imwachie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na mkomboa kwa damu ya Yesu. Come out.
lina nguvu jina lako,
Funguka Jesus name.
sema ndani ya jina.
Na kata mawasiliano hapo walikomweka, hapo walikomshikilia, hapo walikomficha, namtoa hapo, namtoa hapo, namtoa hapo, namtoa hapo, namtoa, namtoa, namtoa. Sema atolewe tena.
Power! Ongeza makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Yesu, mwache hapo chini.
Huu ndio upako.
Power!
Mama juu, kiweka. Sema fire.
Fire!
Rusha moto, sema fire.
Fire!
Okay, inua mikono yako, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Weka mic. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nini kimetokea? Mbona umepiga kelele kama simba hivi?
Hapana, nashangaa niko mahali hapa hata sijui niko wapi.
Hebu sogea. Unashangaa uko hapa. Kwani ulikuwa wapi?
Kwenye mapori.
Kwenye?
Mapori.
Sikiliza kwa sauti. Hebu geuka hivi. Ulikuwa wapi?
Kwenye mapori.
Kwenye mapori.
Ndio.
Mapori ya wapi?
Nimeshai kuishi kwa mganga mwaka mmoja, alikuwa ananifundisha uganga kule Tanga.
Ehe. Kwa ulikuwa huko huko.
Ndio.
Na umeshangaa umejikuta hapa.
Ndio niko hapa.
Sasa hivi?
Niko huru, nilikuwa naumwa na mwili.
Okay, sasa hivi umejikuta huko hapa.
Ndio.
Na unasema ulikuwa huko kwenye mapori huko.
Ndio.
Na unashangaa huko hapa.
Ndio.
Ah, oh, situtanie. Kwani hujui umekuja hapa? Au ulikuwa yani sasa hivi umetoka huko hapa?
Ndio, nilikuwa kwenye mapori, kwenye mapango.
Mapango huko.
Ndio.
Na mimi nilisemaje? Kama mtu amepelekwa na mtu kwenye mapori huko, mapango, kwenye pori pori huko porini, yuko hapa na ni mgeni kabisa. Nyosha mikono yako juu. Sasa
Prophesies.
hii inashangaza. Kwa kule ulikuwa unafanya nini? Uko kwenye mapori ulikuwa unafanya nini? Unafundishwa uganga.
Kule chuna chuna ndawa.
Unachuma dawa, unafundishwa uganga.
Ndio.
Sasa wewe kijana ambaye uko vizuri na uanze uganga, unataka ufanye uganga?
Hapana.
Hautaki.
Taki.
Hii habari yake ni ndefu. Hebu naomba baadaye mtu mmoja achukue ripoti yake kwanza, kiongozi. Alafu tutaendelea baadaye. Hallelujah. Sema power. Sema power. Sema fire. Ruka juu, sema fire ya ya. Hey.
Hey! Prophesy, man of God.
Niendelee kidogo.
Endelea, endelea, daddy. Go deeper, go deeper, major one.
Hey.
Hey!
Hey.
Prophesy.
Emnyosha mikono yako juu, sema asante Yesu. Sema naachiliwa.
Naachiliwa.
Sema nafunguka.
Nafunguka, naponywa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema naponywa. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Sema naponywa kwa damu ya Yesu.
Naponywa kwa damu ya Yesu.
Sema naponywa.
Naponywa.
Mwana wa nabii, muujiza umekamilika. Kwa muda wa miezi 4 alikuwa hawezi kukanyaga chini, lakini baada ya maombi